Ya mpenzi mtazamaji wa Yode TV, mi bado ni Emma Ketch hapa, naendelea kukuletea mastori mazuri kabisa, na hapa niko na director anataka kusema neno juu ya wasanii wake ambao wako nyuma hapa. Karibu sana director.
Asante sana. Kama nilivyosema hapo awali kwamba mimi ni director lakini pia ni mwalimu wa maigizo. Kwa hiyo lengo langu mimi ni kuona wasanii wanafika kwenye ndoto zao, tuwaelekeze kile ambacho tunachokijua ili wafike kwenye ndoto zao. Kwa hiyo mnafikiri kwamba nilivyojielezea awali kwamba ni director ambaye nimeandaa filamu muda sio mrefu, nafikiri inaenda kufanyika, ambayo nilikwambia inaitwa Kijiji cha Mgumile, itakuwa inahusu mambo ya kifalme. Hawa ndio watu wa TMT ambao watahusika kwenye filamu na wengine ambao bado hawajakuwepo hapa. Lengo nini sasa? Lengo na sisi kuifanya Kigoma at least na sisi tuonekane, kwa sababu nakumbuka Kigoma imeshuka sana kwenye swala zima la maigizo. Toka alipofariki kina Kagise, alipoacha mzee Dubai, hakuna kinachoendelea tena. Wengi wanatoka wanaenda Dar es Salaam, wanaenda mikoani, wanaenda kuendeleza sanaa. Hapa kwetu ina maana tunapoteza ndoto za vijana wengi. Hichi ndio kilichonirudisha nyumbani, nije nipambane na vijana kuwafundisha sanaa ya kisasa na kutimiza ndoto zao na malengo yao kupitia sanaa za maigizo. Kama unavyoona hapa, nafikiri kila mmoja ana dream pale. Na nafikiri wewe unaweza ukaenda kumuuliza moja moja, atakwambia alichonacho kwenye nafsi yake. Ila mimi kilichonileta zaidi kurudisha Kigoma ni kuhakikisha sanaa yetu ya Kigoma inakuwa juu kwa uwezo wa Mungu.
Asante sana director.
Yeah.
Mpango mkubwa wa director ni kurudisha sanaa Kigoma ikue, iende viral, itambulike kabisa, kutokana na muda mrefu Kigoma kupotea na kwenye sanaa ya uigizaji. Na hapa nyuma tuko na baadhi ya wasanii ambao wapo kwenye kundi hili, tutataka kujua historia yao fupi kwenye swala la sanaa na wanajisikiaje kuendelea hapa na matarajio yao ni yapi. Tutaanza na mmoja mmoja, atajielezea mwenyewe nini anatamani, nini anataka kujua au changamoto zake ni nini. Okay, asante, asante sana.